Wanyamaze hawa watu bwana. Sikizeni watu wa Nyamira.
Hey guys, nakwambia mambo yamechemuka. Nyamira County, mambo sio mazuri bwana. William Ruto ako hiyo side siku 5 tua, anatuambia yeye anafanya maendeleo upande wa Kisii and Nyamira. And guys, I want you to listen to President William Ruto. William Ruto is planning to steal election in 2027. Hakuna njia ingine. Unajua speech yake ameongea, it's like ni Mungu anajaribu kucontrol William Ruto. Ajaribu kuongea zile secrets zake zote chenye amepanga ndani ya moyo wake. Unajua kuna venye mtu anaweza ongea, but kuna venye moyo wake unaweza mwambia kufanya. Umesikia guys? Sasa jamaa anaongea yale yako ndani ya moyo wake. Venye ataiba kura 2027. Na ndio maana unajua tusipokuwa makini tujaribu kuangalia njia mbadala ya kuondokea William Ruto. Huyo jamaa akiturule tena come 2027, najua tu tutaumia kabisa. Tutaumia kabisa. Sasa I want you to listen. And William Ruto, unajua kabla hata ufikie pale usikize speech ya William Ruto. Jamaa wetu ameanza tactics bwana. Ameanza tactics za 2022. Sasa anajifanya Bwana Yesu asifiwe. Yaani unajua kulingana na mimi nimeelewa William Ruto anaenda nyumbani kwa sababu alianza na Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha afunge na Bwana Yesu asifiwe. Can you listen?
Hey. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Hey.
Hey, umesikia guys? Na ikawa ni kama itoshi, jamaa amejifanya it's like sasa wakati police officers, unajua pale kuna heckles zinaendelea wakati Rais William Ruto anaongea, lakini wana polisi wanajaribu kufanya nini? Silencing them. Sasa wakati William Ruto alikuwa anaongea, anaona venye wana polisi wana harass these residents kwa hiyo rally yake. Sasa jamaa anajifanya kwamba wewe polisi acha kusumbua hawa raia, lakini ukweli ni kwamba they were heckling William Samoei Arap Ruto. Juu mambo anaongea unajua ni lies. Ni lies usiku na mchana. I want you to watch and show me like video tafadhali, ili fikie watu wengi. Wale wageni wote and show mnajiunga na sisi tu hapo chini kwa kubonyeza alama ya subscription ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Ukiwa Facebook and TikTok and show na tufollow tu. Asanteni sana. You see guys, William Ruto wakati anaenda pale lazima tu jina Rigathi Gachagua na hawa opposition leaders iko kwa mdomo yake. Unajua pale it's like ana feel bado hajamjibu Rigathi Gachagua. Unajua William Ruto it's like anafikiria kwamba kuna baadhi ya watu hawako kwa mitandao, hawako kumsikiza Rigathi Gachagua na William Ruto. Umeona guys? Sasa yeye anaamini akiwa pale ako na uwezo wa kujibu bado Rigathi Gachagua. Yaani ni matusi. Umeona guys? Hakuna kitu anaongea. Can you listen?
Sera hawana, ajenda hawana, hata akili. Sasa hii watu ni bure sana. Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila.
Unajua heri hata tukose ajenda, lakini wakati tunaingia mamlakani, kitu ya kwanza tusiue mwananchi, kwa sababu hata tukipeana ajenda na ajenda yetu fiche ni kuua mwananchi. Kama William Ruto, ajenda yake ilikuwa kuua wananchi, kwa sababu mambo anafanya haya yote hayako kwa ajenda yake enye alikuwa anatuambia 2022. Afadhali tukose ajenda, lakini tusiue mwananchi mwenye tutamuongoza. Umesikia guys? Sasa tukiwaua, tukiwapiga risasi kwa miguu na kwa vichwa, kutakuwa aje? Tutaongoza nani? Umeona guys? Sasa wananchi washa confirm ni wewe William Ruto ndio uko na shida, mtu corrupt, mtu muuaji, mtu wa kuabduct wananchi ni wewe. Wananchi washa kumark. Usifikirie utaondokea hii. Lazima tukuondoe ndio tuelewe kwamba William Ruto ameondokea historia yote. Abduction, extrajudicial killings. Now, nataka uangalie venye William Ruto anajifanya it's like yeye anajaribu kupigia police officers kelele wakati wanaendelea heckling. His speech akiongea. Angalia maneno.
Wewe nani? Wacha kusukuma wananchi, tutakosana na wewe. Boss.
Acha wananchi wakuja hapa. Hata wale walio mbali kujeni hapa karibu tuongee. Usikuwe na wasiwasi. Hawa wewe soja wachana na hao wananchi wakuja hapa karibu, wewe wacha.
Umesikia guys? Hizi zote ni game plans za William Ruto, yani tactics. Yani amejifanya it's like sasa yeye ako na wanapolisi wako na shida kubwa. Kwa nini wanasumbua wananchi? Sasa ni wakati wake kufanya nini? Kwanza kujali wananchi. Yani ionekane yeye anajali mwananchi kabisa than these police officers. Na tayari amesahau, anawafunga macho, ameongezea wanapolisi pesa, mshahara juu ya kuwasumbua usiku na mchana. Nakwambia huyu jamaa tutamuexpose to the end. To the end, hakuna kitu William Ruto atafanya. Sasa ikawa ni kama itoshi. William Ruto is telling us that 2027 hakuna mtu atamtoa mamlakani. Hakuna mtu atamtoa. And maybe wananchi hawamtambui William Ruto ni nani. Na hao opposition hawamtambui William Ruto ni nani. Kwani yeye ni mwizi. Lazima arudi mamlakani. Sikiza.
Ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana. Tuko pamoja? Hawa Wakenya ni watu wako na akili. Wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyinyi mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua? Ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, share, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha.
Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi.
Huyu jamaa amejipanga, ametupangia vilivyo. Sasa lazima tuangalie njia mbadala ya kuondokea huyu jamaa. Without that, bila hiyo njia mbadala, nakwambia huyu jamaa bado atakuja ku make sure ameturule come 2027. Na nakwambia wananchi wataumia. Unajua mambo yangu naongea usiku na mchana hapa, mtajionea. Hata mengine unajua yanaendelea kufanyika saa hii. Yale mambo nawaambia yanaendelea kufanyika. Unajua uko hapo unatuambia two term, lakini hata siku moja utashtukia mpendwa wako amekuwa abducted, ameuawa. Ukifuatilia ameuawa ndani ya hii serikali. Utatuambia nini? Utatuambia nini? Sasa tuanzishe safari, watu wangu, tuanzishe safari. Twendeni turegister kama wapiga kura. Ukiregister kama mpiga kura, hakikisha umechukua selfie pale, kwa sababu saa hizi tunasikia hata mtu hajakuwa registered kama mpiga kura, lakini akienda confirming asha register na anapiga kura upande wa maybe Bungoma County, maybe Busia County, na wewe ni mtu wa Nairobi, wewe ni mtu wa Kitale, wewe ni mtu wa Kakamega, utapata wapi fare ya kwenda kupiga pale kura? Na ndio maana tunataka watu kama kina Senator Methu, Rigathi Gachagua, kina Edwin Sifuna, kina Fred Matiang'i, wakati wanaendelea kupiga William Ruto face to face, sisi pia huko tunaendelea exposing, kuzitembeza, kuelimisha wananchi usiku na mchana.
Methu asked specific questions about roads, and he mentioned even date.
Yeah.
So when Ruto rose, he could not answer to those. You know? So I think we need more Sifunas, we need more Methus, we need the union between UDA and ODM to collapse like yesterday. And we are praying for the cracks to widen so that the coalition of United Alternative Government that we are seeking to promote and that we are crafting can get the momentum of the 2002, where people who are moderate and who are dissatisfied in Moi's KANU came to the Rainbow Coalition, and eventually the country got opportunity to terminate a regime.
As we talk about the future.
Real quick, as a response in 30 seconds.
We have these young people who have, they are waking up.
Yes.
They are rising up. We are seeing them holding governments accountable.
Yes.
They are asking the relevant questions. And in your heydays, many years then, as a student leader, you are touted as one of those very vocal, youth leaders at that point in time. And you have given us your story around how you even rose to be a member of parliament. You served in the executive as an assistant minister, etc. What would be your one word to the youth that, of course, they are saying they are tribeless, they fear nothing other than hot uji and marriage, etc., but they have an interest in a progressive Kenya? What would be, if you are a young person today then, what is this one thing that you would share with your fellow young
Like I wrote Yeah, I wrote 2 weeks ago on my Facebook and X space that even as we veterans seek to pursue elective positions, we should hold a large space where we mentor, where we facilitate and support programs of young people.
30 seconds. yes.
Just the other day, that is on Saturday, Nyeri County had a special function for young people, the Gen Zs and early millennials, where they were launching a youth league. This, of course, was for the DCP Party League. It is the first one to be done by youth in this country in that format. We need to facilitate them. We need to encourage them. We need to understand, because their language. And finally, if there is any government that will happen and be credible and endure the coming elections, we must 100% implement the Gen Z's Accountability Charter and ensure that even in the appointment of cabinet, 50% go to young people. Even nominations, we must deliberately go to young people beyond the slots given and ensure that in the appointment of cabinet, no county get two slots. I believe there is a chance.
and the opportunity for them, but for us, there is an obligation and duty, and we must proudly and boldly embrace that.
Kabando Kabando is a politician.